Wewe, kumbafu wewe. Vijana, mimi sasa nataka niwaambie Saba Saba imefika. Saba Saba imefika. Sasa nyinyi mfanye tu makosa, mjipange vibaya. Maskari wanakuanga wamejipanga mapema, juu wanajua maandamano iko. Nyinyi mnaanza kujipanga usiku, asubuhi hadi mnaenda maandamano. Fanyeni hivi, tuanze mapema. Tuanze mapema. Hiyo curfew yenye nasikia wameweka, tuzuie mapema. Saa 7 tukue town. Unaona hapa CBD, msisimame hapo. Hapo ndio wamejua tunaanzianga maandamano. Msijaribu hapo, watamwaga. Watamwaga maskari mapema. Hiyo ndio tutaki. So what, alafu Country Bus msijaribu baba. Country Bus sasa ndio mbaya. Ndio mbaya, msisimame hapo. Hapo maskari wanakuwa wamewekwa kwa hizi magari hapo, wamejificha na marungu hivi. Ukiingia wanakuchukua wanaweka kwa Land Cruiser. Wanakuweka kwa lori, wanakupeleka ndani. Usijaribu. So kwa hizi vijana, nataka tukae tutengeneze meeting. Tuanze mapema saa 7 za usiku tupate pale town. Penye tunajua tutakutana. Msiseme penye tutakutana. Maskari lazima tuwashinde. Saba Saba lazima tu win. Lazima tu win kwa sababu maandamano tunashindwa kila mara. Tunashindwa kila mara. Kila siku tukienda vijana wanakufa. Kila siku tukienda tunakufa. Pia sisi nataka tujitolee. Tuwekwe hata maskari hata kama ni saba. Tuwekwe hata kama ni saba. Eh? Nyinyi mnaona tutakuwa tunashindwa kila siku na sisi ndio wenye Kenya. Sisi vijana ndio wenye Kenya. Tumewaandika kazi hao watu, hao maaskari. Alafu wanakuja na turungu hapa ati, oh, wanataka kuvuruga watu hapa. Wacha tuone sasa Saba Saba. Saba Saba imefika. Wacha tuone ni wakina nani watashinda. Sisi tushajipanga. Mimi sasa leo niko na mkutano usiku. Please mkuje. Nataka tupange vile ambavyo maandamano ni nitakuwa Saba Saba. Saba Saba pale lazima town kuwake moto. Lazima. Na watakimbia. Leo raundi hii maaskari watatoka mbio. Hao. Pumbavu nyinyi. Lazima mtajua raia haitaki mchezo. Ati mnaweka curfew. Wewe unifungie curfew. Wewe saa 7 za usiku tutakuwa town. Tuone sisi na nyinyi nani wako na nguvu. Kumbavu nyinyi. Kumbavu.